Mkikasirika mkasirike, lakini huu ndio ukweli mnaopaswa kuupokea. Hii ni kauli ya Rais Uhuru Kenyata kwenda kwa wazazi wote. Kumwamsha mdada wa kazi saa 11 alfajiri na kuwaacha binti zako amelala fofofo ni kumwandaa binti wa kazi kuwa mwanamke bora kuliko wanao. Eti kumtumikisha dada wa kazi apige deki nyumba kubwa kama kanisa, au apike chakula chenye ubora, afue nguo zako zote hadi za ndani, aoshe vyombo mpaka vya kukojolea, wakati wanao wanaangalia TV, ni kumwandaa mdada wa kazi kuwa mwanamke anayewajibika kuliko wanao. Kumwacha binti wa kazi aandae watoto kwenda shule, awaandalie uji mapema kabisa, awalishe, awasafishe wakati wanao wanacheza kwenye simu au kompyuta. Sio kwamba unamkomoa eti kwa sababu unamlipa, bali unamwandaa binti wa kazi kuwa mama na mlezi bora kwa watoto kuliko wanao. Na kwa kuwa yote hayo unayafanya kwa masimango na manyanyaso makubwa, unamfanya mdada wa kazi kuwa jasiri na mwenye kuzikabili changamoto za ndoa yake kuliko wanao. Na wanao wakiwa hawayajui hayo yote, hawawezi kudumu katika ndoa zao. Na ndoa zao zikivunjika au kuharibika, mnazunguka huku na kule kwa waganga na wachungaji kutafuta maombi, wakati ninyi wazazi ndiyo chanzo cha kuharibu ndoa za watoto wenu. Ombi kwangu mimi, msiwasumbue waganga na wachungaji.